Dada yangu sasa sikia bana. Cha kukusaidia kutoka mimi mtao kidogo najulikana julikana oni oni nawajua. Mimi nitaenda kwa oni wote nitachukua maelezo. Kama fresh basi naamini haki yako unaweza ukaipata. Ila dada yake ni kusii tu. Mtaa huu umechangamka huu. Kuwa makini. Leo simu. Mimi nimemaliza dada yangu.
Basi sawa.
Kuwa na amani.
Sawa.
Mweusi anapenda kuvaa mapambo. Ah, huyu ji huyu. Kwa ina maana ji kauza simu afu simu yani hata kunipigia anipigii. Kwa hiyo lengo lake na mimi anitapeli au vipi yani? Udogo unajua ashaka anaita madharau ujue. Afu nikimchekea huyu takuja kugombana, afu akumbuke kabisa mchongo wenyewe sio kwangu mimi mwenyewe nimepewa na blaza Polojo. Takuja kukataana hapa. Afu muda huo kashajichenga.
Asubuhi asubuhi. Yesu ni fimbo, tembea. Yesu ni fimbo, tembelea. Sufuria nayo. Majukumu yamenizidi, jamani nachoka. Kazi za ndani haziishi, mke sina. Nimeshapiga deki, maharage yanaungulia. Sijui kimeenda vizuri hapo. Mama
Kaka mkubwa Polojo.
Vipi mdogo Mbwalo?
Fresh kaka.
Naona unyama ni.
Skombiso.
Sema mdogo wangu naye unazingua siku hizi yani.
Hamna, sio kuyumba. Tatizo yenyewe si unaona mdogo wako nini ile vibegi begi kidogo nini? Ya ndo hivyo.
Yaani inaonekana sasa hivi mdogo wangu yani unafagilia. Alafu hizo sio pigo zako yani.
Sio kufagilia kaka, si unajua tena maisha yenyewe sasa hivi wanakuambia machwele.
Ila haina noma, mimi nakuelewa mdogo wangu mwenyewe ile 32 yani. Hauna kitu unachokishindwa yani.
Chekelea.
Sikiza, unaona hapa kuna mali. Si unaiona mali hiyo? Alafu mali yenyewe yani.
Kaka nyewe mazingira yenyewe ile sasa hivi ukali nini ile?
Sikiza wewe mdogo wangu. Hiyo mali wewe sukuma vote unavyoweza. Ila mimi niletee hela, nachohitaji hela tu.
Vipi hapo ni?
Safi za kwako.
Kama kaa.
Kama kaa karibu.
Ngoja nimemkuta.
Hapana, katoka sasa hivi.
Sawa, akija mwambie hapa nilikuja.
Ah, sawa karibu.
Basi hamna noma kaka, ngoja tufanye mazingira ile mwenye teni teni nini mwenye laki ile tunachukua washamba tu.
Yaani mchongo mdogo tu hapo wenyewe. Ila kama unavyokuelekeza, hiyo mali hiyo wapelekea kina wale watoto wa hivi. Ukawapelekea maboi hapo kidogo utasumbuana.
Basi hamna noma.
Unaelewa hilo?
Ya.
Hapo fanya kama unavyofanyaga. Afu ile mazingira fulani sio mimi tutasomana.
Basi poa, mimi ngoja niingie basi nikafose mazingira ya kusukuma hii.
Kwa unageuka tena.
Nageuka tena hapa hapa. Si najua tena.
Oh, simu ziite basi.
Oh, hamna noma.
Polojo, Polojo, ndiyo maisha yangu, ndiyo simulizi yangu. Polojo.
Ah, naona mwanangu ile harakati za mtu mweusi hauonekani mwanangu. Da, kweli mwanangu maisha mwanangu umeyapatia au sio?
Kwa mwanangu unanichora kweli yani. Sasa mimi nimejipataje mazingira kama haya unavyoniona hapa? Mkauka nkuvanje nikankushone. Nimejipataje? Nikwambie mwanangu uko nyuma ukopo hivyo sasa hivi umekuwa mnene mnene yani wakishua yani.
Mimi niko hivi hivi mwanangu.
Ah. Hivi Polojo yupo mji huu au?
Mbona yupo hapa hapa? Vipi? Kuna tatizo hapo?
Ah, hamna, si unajua yule mwanangu kwa siku mbili hizi hapa sijamgumia kwa ile. Ni kwa sababu ndugu yake nimekutana naye hapa ile kumuuliza kama unavyojua ni kawaida tu.
Habari yako?
Safi, kwema dada.
Kwema, tangu lini mjuu?
Nipo hapa tokea juzi hiyo na siku kama ya tatu hivi niko pande hizi.
Ah, karibu.
Haya, asante. Sema natafuta bwana Polojo, yupo kweli mji huu?
Kuhusu brother Polojo yupo na anafunga maskani ile ile pale pale. Maana anazunguka huko mtaani, lazima tukutane, respect. Sasa unashangaa unaniambia mwanangu una nini afu ndo mwanawe. Polojo huyu, wewe huyu. Sasa leo hii mwanangu unaniuliza tena kuhusu mimi. Mimi ndo nikuulize wewe. Yaani kama sijakuona hapa inabidi nikuulize sasa hivi wewe brother Polojo yuko wapi? Sasa leo unaniuliza mimi tena mwanangu kweli au?
Si unajua sisi binadamu kuna vipindi vingine lazima tuachane ikiwa tunakosana sehemu ndogo kabisa. Nisema ndio hivyo kwa sababu yu umesema yupo baridi, mimi nitakutana naye.
Sasa mimi hapa ngoja niingie mbele hapo, unajua? Sasa mwanangu maisha umeyapatia, michongo mnapiga wenyewe hatupeani, hayo sio maisha hayo.
Au hivyo. Umekuwa tozi mwanangu au nielewa kishua.
Ah, Kapolojo yupo ila sijajua yuko maeneo gani saizi. Na Kapolojo hana simu. Yaani anaweza kukaa siku mbili na simu, siku mbili hana simu.
Habari zake hajaacha kutokea miaka hii anaweza mpaka miaka hii.
Amwachie nani?
Oh, jamani. Basi sawa dada, ukimwona mwambie mimi natafuta.
Ah, sawa, haina shida, salamu zimefika wala usijali.
Ah, haina shida dada, baadaye.
Aya, salimie huko.
Ah, siku nyingine.
Ah.
Oh, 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 oh.
Udugu wangu mwenyewe.
Naambia udugu.
Sasa jana kwa nini uliondoka mapema shoga yangu kwenye ile shughuli?
Hayo udugu. Haya, niliwahi watoto nyumbani.
Sasa ulivyoondoka sasa ukaacha vurumai sio ya nchi hii.
Ulikuwa na nini tena?
Si yule Masmana yule shoga yake pale.
Ikawaje?
Wakakunjana, wamepigana.
Ugomvi ulikuwa nini?
Kisa yule mwanaume pale bondeni.
Yule yule waje achana naye tu.
Ndio huyo huyo.
Baada ya hapo ikawaje?
Ndio shughuli imeishia hapo hapo, watu wamegongolezea, kila mtu akaondoka kwao.
Hatari. Kwa uliwahi kula kweli?
Oi wapi? Sasa shoga yangu nisikilize.
Na usikilize udugu.
Mimi nimekuja hapa nina shida yangu moja.
Shida nini tena?
Unikope unga kilo 2 na maharage nusu, alafu Kapolojo akirudi zake kwenye mihangaiko yake atakuletea hela.
Hapo hapo mama, naomba ishie hapo hapo. Maana una kawaida kukopa tu kulipa. Sasa leo hii ndugu yangu sikopeshi.
Kaka vipi tena? Kila ninapokwenda hapo nyuma tu shida nini? Una sikuelewi. Ndio muda wote unanifuata nyuma kisa 200 yako.
Sikia sasa. Kanichukulie kari mbili. Ulistoni mbili. Chukulia na juisi moja.
Sasa hii inakuja kweli. Vitu hivyo unavyovitoa viko kichwani kweli? 200 unapata wistoni, si juisi kali moja humu humu katika 200.
Kwa hiyo unaona itoshe hela, si ndio?
200 haitoshi. Wewe kama una hela nyingine ongeza banga kuchukulia, mimi nakuchukulia chapo tu hapo.
Kaa ujue. Nimeshachoka. Yaani kawaida kila siku daftari zima limejaa madeni ya kwako wewe. Hapo ulipo na deni la 300,000. Kasoro shilingi 11,000. Haya niambie kaka kwa aina gani tena?
Kapolojo alisema ataleta.
Hamna, sikopeshi kwa leo hapana tu. Maana madeni madogo madogo kaka yako anayo ya kutosha na wewe ndio unayekuja. Lakini kaka yako sijamkuta kuleta hiyo hela. Je, inatakiwa kuleta lini?
Basi nisikize nikwambie.
Nakusikiliza.
Wewe nipe mimi hapa. Akinipa tu kaka nakuletea.
Yaani hapo zamana wewe mpaka kaka yako. Ndugu yangu hiyo imekosekanika. Ila cha kufanya tu leo wewe nenda, sikopeshi.
Ongezea ili itoshe hapo.
Mimi sina hela.
Ujue nishakulealea sana ujue. Sasa tripu yako unaishi hapa hapa. Tulia, tulia, tulia. Tulia. Poa, nimekwambia tulia, nakuharibu sasa hivi, nakuharibu sasa hivi.
Wewe brother anachukuliaje kwani brother?
Niachie. Poa, nimekwambia uachie. Niachie. Wewe umepona.
Naona leo ndo una muda wa kuongea na mimi.
Hamna, mimi siku zote muda ninao.
Muda unao ndo hivyo. Yaani siku nyingine ulali nyumbani, muda mwingine yani hauonekani kabisa. Wewe ukiingia na kutoka muda huo yani haueleweki. Sio wewe wala sio wadogo zako. Nimeamua mimi nifanye mlinzi hapa nyumbani kwenu, si ndio?
Hamna wadau. Usinifikirie vibaya. Labda ninapokuacha peke yako hapa unakuwa mpweke. Hilo mimi nalijua. Na sio kama napenda.
Yaani sio kama unapenda ila nini? Au kuja kwangu mimi hapa, yani inakuwa kama nimewaletea nyinyi shida, si ndio?
Hamna, usiseme hivyo. Sio kama sikupendi. Na sio kama nakuletea si shida, hamna.
Kama nimekuwa mzigo basi mimi bora niondoke.
Usiondoke. Mambo tu anachanganya.
Mambo gani? Yaani ina maana mambo yako ndo yana umuhimu kuliko mimi, si ndio?
Hamna. Basi nikwambie kitu kimoja. Nikubali mimi nimekosa. Nisamehe, usirudie tena. Hayo maneno unayoongea kwangu naona ni makali.
Zamaradi. Zamaradi. Ehe, vipi alikuletea hela yangu?
Nani?
Nani? Ina maana umjui au?
Nisikize nikwambie. Sasa hizi nina kazi zangu. Nikimaliza kazi zangu baadaye nitakupeleka.
Yaani hapa usiniambie chochote. Hizo porojo zenu mimi nishazichoka. Mimi nachotaka hapa hela yangu.
Unajua nini? Hapa nipo mwenyewe nimechanganyikiwa vibaya. Yaani huyo mtu mpaka sasa hivi sijamtia machoni. Na hiyo hela hajaleta. Na hata sijui nafanyeje.
Ile ni hela ujue.
Polojo,